County Mukami ni fire si fire. Mushikilie my young brother. Huyo alikuja kule mbele tukafanya kazi mzuri sana. Mheshimiwa Madhera ni fire si fire. Kuna mheshimiwa mwingine hapa huongea bila uoga, Mheshimiwa wa Othaya ni fire si fire. Tuko na mheshimiwa wa kule Kieni ni fire si fire. Tuko na mheshimiwa Nyeri Town yule mtol kabisa ni fire si fire. Shikilieni viongozi wenu wote na mushikilie pia MCAs wale wamesimama na serikali. And 2027 kuna jamaa tutahakikisha amegonjeka kwa kuhakikisha viongozi wote ambao tutachagua kutoka president mpaka MCA Nyeri wote ni UDA. Nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Mungu awabariki sana, tumefurahi. Naleta salamu mingi kutoka kule Embu, huko tuko ngangare, tunasema ni two term na tuogopi. Sasa ndugu yangu Mheshimiwa Kahiga, my brother Mheshimiwa Kahiga governor, uka kidogo tu, uka. Uka, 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 my brother. Mutaweza kusikiza Kiembu? Si mutaisikia Kiembu? Aha, turenda kwaria kimuciĩ. Governor, na wewe ni ndugu yangu na thank you very much. Nilipokuwa governor ulinishika mkono ukanionyesha tu barabara yote ndio niweze kupata two term kama wewe. Sasa hao watu wako wote, hebu angalia. Hebu angalia pande ingine, pande ingine. Hao wote wamesema wao ni two term. Hebu waambie vizuri, hata wewe uko wapi?
Nĩ mwaigua ũrĩa mworio? Mimi niko four term.
Kwanza na four term ni yako, ya President Ruto ni gani?
Ya President Ruto ni gani?
Sasa amesikia vile wananchi wanasema, tumesema President William Ruto ni, hebu tuone two term ya President William Ruto. Hapo ndipo tuko. Now it is my honor and pleasure, Your Excellency, our party leader, but before I call you, please allow me to introduce
Ye gavana wetu wa
governors and deputy governors, members of parliament, our Secretary General of the UDA party, nanyi viongozi, gethia yoguo moyaro muriega. Bwana asifiwe. Your Excellency, today is a very big day here in Nyeri. Leo tumekuja hapa ndio upate nafasi ya kuzindua viongozi wa UDA ambao walichaguliwa last Saturday hapa Nyeri County. Katika kila polling station ya Nyeri tuko na viongozi. Hawa viongozi hawakujichagua, walichaguliwa na wananchi, members wa UDA. Jipigieni makofi jameni. Hawa viongozi, Your Excellency, tuko na men, women, youth, and we have also taken care of special interests. Tuko na women, and I want to say throughout the election, we have achieved 35.6% gender representation katika uongozi wa UDA mashinani. Kwa hivyo nyinyi wamama ambao mmechaguliwa, nataka kuwashukuru. Kwanza kabisa mmejitokeza mkasema mnataka kuwa viongozi wa UDA mashinani, and I'm very proud of you ladies for coming out and seeking elective positions in the leadership of the UDA party. Mumenipatia nguvu kama mama mwenzenu. Pia tuko.
Na vijana, and we got about 40% of young people elected in different categories katika UDA grassroots elections. Vijana mpo? Hebu nione vijana wale walichaguliwa hapa, mikono juu vijana. Asanti sana. Pia tuko na wazee, and then we also have persons living with disability who have also been elected at the grassroots level. Your Excellency, hii ni jeshi yako. These are the people who will hold you at the grassroots level. These people are very important kwa chama yetu, kwa sababu kutoka leo hawa ndio ambassadors wa serikali ya William Samoei Ruto. Ukiwa mahali kutoka leo, once the president launches this leadership and gives you the powers to go and do the things he will tell you you should do. Nataka ukiwa kwa mazishi, ukiwa kwa kanisa, ukiwa kwa function yoyote, huwa unasimama unasema, mimi ni kiongozi wa UDA, mimi nikiongea hapa nimetumwa na President William Ruto. Usimame uongee kama William Ruto mwenyewe. Nyinyi ni watu wa nguvu. Kwa mazishi unasimama kwanza, unaanza na kupatiana salamu za William Samoei Ruto. The next thing you do ni kusema ile kazi serikali ya William Ruto imefanya katika mahali umetoka. So we will also share with you all the government programs za hii eneo yenu yote, kaunti yenu ya Nyeri. Ndio ukisimama unaongea kama president mwenyewe na utaheshimiwa. And when the president comes to the county, kama amekuja Othaya, the first people to receive the president will be you, the elected leaders of Othaya. Nyinyi ambao mmechaguliwa hapo, na kwa sababu we are going to go up to the constituency level na kutakuwa na chairman. Chairman mwenyewe, Your Excellency, we are requesting, ukikuja huko unawapatia nafasi hata wao waongee. Na wewe kama ni mzee unavaa tai ya yellow ya UDA. Kama wewe ni mama unavaa cape ama t-shirt ya UDA. Lazima jameni tuanze kuonyesha watu kwamba tunajivunia hii chama yetu. Na mundu ndakamuonithie guoya. Nĩ mũraigua kĩembu kĩu? Mũtikeguithue nĩ mũndũ guoya. Mumwambie apotelee wapi mbali. Sisi ni watu wa UDA, kufa kupo. Si alikuja hapo Embu juzi kutushtua kule mbele. Tulimwambia sisi hapa huku ni tutam bwekse bwekse wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende, na tukamuingiza ndani. Alirudi bila chochote, akaanza kulia. Kwa hivyo nataka kila mtu mkae ngangari, msiogope. Tunajua serikali imefanya kazi, tuongee mambo ya hiyo kazi serikali imefanya, na tushikilie President William Samoei Ruto bila uoga yoyote. Na mutikainaine. Kama muko na President William Ruto muko na nguvu, na ndio maana mko hapa kupatiwa hiyo nguvu, murudi mashinani kufanyia President William Ruto kazi. Netwegusana andu akwa, tumesikizana, tumesikizana. Wangapi hapa wako tayari kufanya hiyo kazi? Your Excellency, they are ready. They are more than ready kufanya kazi ya UDA mashinani. Mshikilie hao viongozi ambao viongozi wa Nyeri wamesimama na serikali bila uoga. Shikilieni Senator Wamatinga. Senator Wamatinga ni fire si fire. Mushikilie Mama County Mukami ni fire si fire. Mushikilie my young brother.